Tukianza hii kazi ya hospitali tunakata zile safari mumekuwa mnapiga, na najua tumeteseka muda mrefu, ama namna gani jameni? Kwa vile sasa hapa sisi wananchi ambayo hatuna pesa mingi, ikifika ni wakati wa matibabu ambaye ni ya level ya juu kidogo, either uende pale PCA ama namna gani? Kama sio hivyo hivyo uende hizi private ziko hapa, na yote gharama hapa inakukula mfuko sawa sawa, ama namna gani jameni? Sasa hapa ujue hii hospitali wenye wako na maswali, mambo iko hivi, hakuna huduma yoyote ambaye haitakuwa hapa ndani. Hapa nimenunua mashini za x-ray ziko, nimenunua mashini zile zinaitwa scan iko ya kuweka hapa. Ile mashini inaitwa ultrasound ya kuangalia wamama, si ndio? Iko wapi? Iko hapa. Ile mashini inaitwa ya dialysis kwa ile watu wanataka mambo ya kuangaliwa, mambo ya figo nini, kusafisha, iko wapi? Hapa tuko na theater mbili kubwa ambaye kila mtu kama kuna ugonjwa yoyote ile surgery iko wapi? Iko hapa. Tuko na hata hii mambo ingine ndogo ndogo ya outpatient iko hapa. Hapa tuko na vitanda ya ward ya wamama wa maternity, watoto, tuko na ward ya wanaume na tuko na ward hata ya wale vijana wanajeshi. Tuko pamoja jameni? Si tumefanya vizuri kumalizana na hii kazi? Wakati Wamatangi amepata hii kibarua mulinipatia, na mimi nashukuru sana mlinipatia hii kazi. Nilisema nitatofautisha vile kazi imekuwa inafanyika mbeleni na vile tutafanya sisi. Sisi tutawafanyia kazi kwa heshima. Heshima ni ukiahidi kitu tenda na umalize, ama namna gani jameni? Wacha mdomo mingi ya kushinda unasema hii, unasema huko na hakuna kazi unafanya, ama namna gani? Sasa unajua mimi style yangu ni tofauti. Style yangu ni ile ya Kibaki. Tuko pamoja? Kusema machache na kufanya zaidi. Unajua nimekuwa nikiambia watu sasa wacha hiyo mahospitali mmehesabu yote, mmehesabu mahospitali mingi, hata hiyo 28. Kwa mashule za watoto nyinyi ni washahidi. Si watoto hapa nimewajengea mashule hapa Thogoto, si nimejengea wengine shule zote. Piga hesabu moja moja moja. Wamatangi miaka 3 nimejenga mashule 512 na zimeisha, na watoto wetu wanasomea huko. Nyinyi ni washahidi. Watoto nimewaangalia vizuri ama sijawaangalia vizuri? Si nimewaangalia vizuri? Watoto wetu si wanakunywa maziwa kule kwa ile, si watoto wetu wanakunywa uji kila siku? Si watoto wanakula mayai kwa hizo shule? Na next week but one nitapatia Mheshimiwa Kamau hizi basari, kwa vile basari ziko tayari. Wakuja hapa na kamati. Basari yetu si mnajua ni basari ya heshima. Wamatangi alimaliza mambo ya aibu ya basari ya shilingi 1000, 2000, hiyo sio ya Kiambu. Wakati mumenipa kazi, hakuna kaunti ingine ndani ya Kenya mzima inapeana zile basari zinapeanwa na hii kaunti ya Kiambu. Basari yetu ya chini sana ni shilingi 5,000 kwa kila mtoto. Hapa Thogoto kama kuna mtoto ambaye ni yatima hana baba ama hana mama, muonesha kamati ya basari waniletee. Huyo kama ako form 1, form 2 ama gani, mahali anaanzia huyo mimi ninasomesha mpaka amalize university. Ndio hata sisi wote kama ni mtoto hana mama ama baba, sio mtoto wa kutupwa hapa na pale, serikali inawajibika. Ama namna gani jameni? Simuliona juzi sisi ndio tulitunzwa ya kwamba sisi ndio ile county ambayo imeongeza pesa kwa pesa ya rasilimali ya wananchi. Number 1 kwa nchi ya Kenya ni kaunti ya Kiambu kwa kuongeza. Mnaona niliweka pesa pamoja 6.5 billion ambayo ni ya kuhudumia nyinyi. Niwapatie siri wana Thogoto. Hii pesa haipatikani kwa vile unaenda kugandamiza watu kule ama kuwakimbiza ama kuwapiga wakupatie pesa. Inapatikana kwa njia moja tu. Moja, ingia kwa kazi yako, unaona ile ni pesa ya wananchi, alafu weka sheria na mikakati kamili kwanza ya kufukuza wakora wote wa kukula pesa ya wananchi kwa madharau. Tuko pamoja jameni? Maliza hii mambo ya utumishi mbaya wa pesa ya watu. Mimi wakati nimekuja kwa hii county, na nyinyi ni washahidi, huyu governor anasimama hapa anaitwa Wamatangi, kwa magavana wote 47 Kimani Wamatangi ndiye governor peke yake miaka 4 sasa. Hii mguu yangu haijaingia kwa ndege kwenda ng'ambo ati kujifanya huko ninaona wapi ndio nilipwe pesa mfuko. Nilisema nitahudumia watu nikiwa hapa, kwa vile niliwaambia hawa wafanyikazi ya kwamba hii pesa tumekuwa tunatumia mamilioni. Tunasikia waziri ako Singapore, unasikia huyu waziri mwingine ako India, huyu mwingine ako UK, huyu mwingine ako Baringo, wenye wanabaki wachache wako Mombasa. Ukiangalia bill ile pesa inakuliwa watu wakisafiri, na ni pesa mfuko tu inatafutwa, unapata hiyo pesa ingejenga mahospitali. Nikamwambia mimi nitaongoza kwa mfano. Governor akienda ng'ambo akae siku 4, kanuni ya sheria, mimi kama Wamatangi nikienda nikae huko siku 4, siku ya 5 nikirudi ninafaa kulipwa milioni 1, ile inaitwa per diem, kwa vile governor alisafiri. Wewe jiulize kama Wamatangi angekuwa ameingia kwa kazi na haja na pesa miaka 4, ningesafiri mara ngapi? Si ningekuwa nikikaanga kila mwezi ninajiwekelea kasafari ya kwenda huko, ninakuja napata milioni 1, najiwekelea ingine napata milioni 1. Lakini hiyo sio huduma. Na ndio mnaona hii hospitali mmeambiwa hapa na mheshimiwa ilijengwa kutoka mwaka wa 2018 ndio ilianza. Wakati mimi umenichagua 2022 ndio nimepata hospitali hapa, bado ilikuwa ni bure bure tu, ni mawe imesimama. Hii hospitali nimeijenga na kumaliza miezi 14, 14 months, na nikamaliza yote. Sasa huko nyuma tumesema tunaenda huko tuweke zile huduma zingine huko, mtapata huko kila kitu, kila kitu huko itakuwa huko nyuma, mambo ya kitchen, mambo ya nini yote tutaweka huko ya, na huduma laundry. Na nikisema hivyo nataka niwaambie kwamba sasa nyinyi warembo hapa iko job mtapata. Kwa vile mambo ya huko laundry, kusafisha manguo, kusafisha ma bed sheet, kufanya nini huko na mashine, kazi iko wapi? Sasa vijana na nyinyi hapa iko kibarua. Kwa vile mambo ya kungarisha ngarisha huku kufanya nini, hiyo kazi ingine, kazi zote za mkono ni za watu wa area. Ama namna gani jameni? Yes. Hii mambo ingine ule mtu tutaambia atoke huko aletwe na Wamatangi ni yule mtu kama ni daktari, na mimi natangazanga wazi. Huyo ni daktari anakuja, huyo ni wakupima hii, ni wakupima hii, hawataajiriwa kwa vile kanuni ya madaktari. Kazi ingine ni ya raia wa hapa. Ama namna gani jameni? Yes. Kwa vile ikijengwa hapa pia lazima irudishie watu hapa rotuba yao. Ama ni aje jameni? Na mimi naendelea hivyo mpaka Disemba. Sitaki kusema mengi leo. Niliambia watu kitu yenye sitafanya, mimi sina tamaa hiyo ya kukimbia kimbia huko ati nisemekane sasa nimetulia, nimepata chama nzuri, nimepiga siasa sana nagojea kuchaguliwa. Mimi nafanyanga ahadi, ninaweka ahadi. Ahadi ndio peke yake nitatumia kuwaomba kazi. Tuko pamoja jameni? Niliwaambia nitamaliza hii kazi ya hii hospitali, nijenge mabarabara, hizi mataa mnaona naweka za sola hizi. Nimeziweka Kiambu sasa 12,000, nagojea kuweka ingine 12,000 tumalizane na mambo ya giza. Tuko pamoja jameni? Na hii taa ni taa ya maana. Imenisaidia kuokoa pesa 400 million ambayo imekuwa inatumika kulipa bill mbeleni kwa Kenya Power. Nikimaliza hii kazi kufika mwezi wa Disemba, na mimi najua hata nyinyi mnajua sijachelewa, ama hata nyinyi mnaona kama nimechelewa. Nimechelewa kuingia kwa siasa? Ama ninakaa kama mtu amechanganyikiwa? Si watu wanafikiri ati Wamatangi vile ati nimenyamazia mambo ya siasa na huko mambo ya chama, ati Wamatangi hajui mahali anaenda. Mimi najua mahali tunaenda. Tuko pamoja jameni? Na mimi yangu ile kitu tu ninajua saa hizi, nilisema siasa kwa Wamatangi ni la. Siwezi kujifananisha na wengine ambao hawana shida niko nayo. Mimi niko na shida ya watu wengi ndani ya kaunti ya Kiambu. Sisi ni wengi sana kwa hii kaunti. Sisi hatuna mashamba kubwa ya kwenda kulima. Kwingine watu wanalima mashamba ya ngano, ya mahindi, eka 500, eka 100, mtu mmoja unapata ako na pesa. Nyinyi ni watu wa kufanyia hapa, pesa hapa kwa mdomo unarudi pale. Ama namna gani jameni? Sasa na mimi lazima nijipange kama watu wangu. Ndio nikasema kwanza waniwache nimalize hii kazi kidogo kidogo, barabara nimalize, imebaki Disemba ndio mimi naingia kwa siasa. Tuko pamoja jameni? Na nitakuja na rekodi ya kazi ile nimefanya. Mimi sitakuja na porojo. Sitaki mambo ya story mingi ati nimepanda kwa chama, nimepanda ati ndio nichaguliwe. Nitaingia kwa chama ni kweli, lakini kwanza nitakuja na kazi yangu. Ama namna gani jameni? Na chama sio ati sijui ni wapi tunaenda, mimi najua ni wapi tunaenda. Mimi sio mjinga, ama namna gani jameni? Kuna ile tunajua hata tukipigwa na fimbo hatuwezi kurudi. Hiyo tunajua, ama namna gani?
Kuna ile tunajua hata tukilimwa namna gani hatuwezi kwenda ama namna gani? Lakini kuna ile tunajua sasa hapa pengine ni kupiga story yetu, tuseme hapo ndio mzuri tuende huu. Lakini tukienda tunaenda kama tumetenda kazi. Tuko pamoja watu wa Thogoto, Tomo wa Kikuyu. Wamatangi mimi sio mimi hiyo ndio style yangu ya siasa. Mambo ya uongo, hata kama kazi yangu itakusha mwaka gani ama gani, nikienda nyumbani nitawacha record ambaye governor mwingine hata kuja kudanganya watu wa Kiambu. Ama namna gani jameni? Hii kazi mnaona ya kujenga mashule, hakuna governor atasimama kwa hii mahali ninasimama ama mahali pengine Kiambu kusema nimeenda kujenga mashule. Mwezi wa 11 Wamatangi atakuwa amemaliza kujenga mashule zote 568, 568 zote nitakuwa nimemaliza kujenga. Sasa mtu akuje na kazi yake aseme mimi nitafanya ile na amalize. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Nyinyi mtatusaidia kwa hii kazi. Na nyinyi niwaulize ya mwisho, wakati mnajiombea mtakuwa mkiombea Wamatangi? Sasa mnajua huyu jamaa saa zingine anahitaji maombi ama ni namna gani? Si mnaona saa zingine vile mimi natandikwa na kukimbizwa na kuwekelewa makesi na kutafutiwa jinsi ya kunimaliza. Hata isipokuwa ni Mwenyezi Mungu ananipenda, wangekuwa wameniangusha mpaka siku ya leo. Nyinyi mnajua namna hiyo. Hata kwangu nyumbani mmesikia mimi nikisema, na nasemanga ndio wajue tunajua. Wamekuja kwangu mpaka mchana na mchana saa 8 Sunday wananitupia kuwa nataka kuniangusha kwa nyumba yangu. Lakini Mungu naye akaipeleka pahali pengine. Hiyo mambo yote wameniwekelea, mwenye ako juu ndiye ako na nguvu kushinda kila mtu. Ama namna gani jameni? Sasa mkijiombea mkumbukange Wamatangi ama ni aje? Sasa ikifika tarehe hiyo 8 mwaka wa 27 mtatusahau haki? Nyinyi mtatusahau? Mtasimama na sisi? Hii kazi tukiomba kwa heshima si mtatupatia? Ndio tuende tumalizie ile kazi imebaki ama namna gani jameni, wanadhogoto si ndio? Hebu nione wenye watasimama na sisi hapa hivi. Asanti, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu awapende, awatende vyema na awabariki. Sasa kwa vile tuko area, si lazima tuulizane maswali mengine na tujue kila mtu aende nyumbani akiwa sawa ama ni aje? Mimi hiyo mpango niko nayo. Nyinyi mko na mpango na nyinyi yenu, mimi niko nayo mpango. Nyinyi mko na mpango yangu. Yenu kwangu ni gani? Yangu ni gani? Kwa hivyo na mimi nipange yangu sawa sawa. Haya, wewe njoo utuoneshe vile tutapangana hapa. Haya, tuko na viongozi hapa, ngoja kidogo.
Asante.
Tuko na members wa County Assembly hapa wetu, tukaribie. Wacha tuwajulishe. Huyu jamaa huyu anaitwa profesa huyu. Amechaguliwa mahali kunaitwa Ngesha, na ni kiongozi wetu kwa assembly. Huyu naye anaitwa Shiku. Shiku naye ni MCA wetu na yeye ametoka mahali kunaitwa Karuri. Huyu naye anaitwa mwalimu, huyu anaitwa Teacher Alice, ni MCA wetu naye pale ni MCA wa pale nominated kutoka Muguga na anasimama kiti huko. Huyu naye anaitwa ZP. ZP naye ni MCA wetu upande wa Uthiru na ni nominated. Huyu jamaa naye anaitwa Eriko, ndiye anatengenezanga barabara za lami hapa Kiambu huyu. Eriko. Sasa hata ukiona anakaa hivi mumpatie heshima zake, ni mdosi. Haya, sasa amechaguliwa Uthiru. Haya, naye huyu jamaa ndiye tumejengea hiyo hospitali, msichana amejibu hapa ya Bibirioni. Huyu ndiye MCA amechaguliwa kule Bibirioni, anaitwa Mkuu. Haya, huyu kijana naye huyu anaitwa Wanyutu, amechaguliwa mahali kunaitwa Komothai. Na hapa kwa vile nimeona tuko sawasawa hivi, watu wengine hapa hivi wanachekacheka mzuri. Huyu jamaa hananga mtu, although tunatafuta tafuta so huyu hananga mtu saizi bado ako uwanjani. So kama ukiona ni sawa unaweza tuma application kwa haya. Haya, tuko na huyu naye ni municipal manager wetu. Huyu municipal manager wetu anaitwa Mwendia Waruhiu, na yeye ndiye anafanyisha kazi yetu hapa ya huduma. Haya, hapa tuko na sasa na maaspirants, na aspirants wetu sasa hakuna mtu anaongea. Wamatangi ndiye anaongea peke yake. Huyu jamaa mnajua, Anaitwa nani? Anaitwa nani? Haya, anatafuta kiti gani? Haya, sawa sawa. Na huyu, haya, kuja Kuria. Naye huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa nani?